Kama Mtume Muhammad. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpa company Mama Aisha radhiallahu anha, hata wakati wa kupika Sheikh wanakuwa pamoja. Sio mimi sikai jikoni, sikai jikoni. Wewe kwa udume sana kuliko Mtume. Una udume gani wewe? Pengine dayuthi tulimetawaliwa. Likiambiwa tu, likitishiwa talaka tu, basi linaogopa. Hata haramu linahalalisha. Dayuthi hilo. Alafu linajifanya kidume, alikai jikoni. Acha kuwadanganya watu bwana. Abedi, ile ngoma ya yule binamu yetu wa Chang'ombe, mjomba wake binamu yake babu yake, ndo kesho kutwa Jumapili. Baba Abedi na 50,000 natakiwa. Kama haijawezekana hiyo basi mimi bora unirudishe nyumbani kabisa, nijijue sina mtu, sina mume. Basi Mama Abedi, jambo hilo dogo tu ndio ushafikia kwenye talaka. Nimesema nitatoa laki sio 50. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena alivyotawaliwa mpaka amwambie mkewe, Mama Abedi, kule msikitini unajua kumekaa vibaya kule. Kuna sehemu kule nani ile sehemu ya kutawadhia ile imekaa vibaya vibaya ile. Sasa jamaa kule wanafanya donation kule, na mimi nimeambiwa nitoe. Sasa nitoe au kubwa watukufu wa Islam. Yaani kila kitu anapangiwa. Kila kitu anapangiwa na Mama Abedi. Subhanallah. Basi afadhali huyo Mama Abedi awe anajua dini, awe mcha Mungu, labda anaweza kukuzindua. Mama Abedi mwenyewe siku zote kazi rusha roho tu. Yeye ndo katibu wa rusha roho katika mtaa. Rusha roho zote katibu yeye. Ndo mtendaji wa mambo hayo, au MC. MC ndo anaamrisha wakati mwingine watu wafanye vitu vyao. Yaani wakatike katike. Inna lillahi. Na kuwasifia na kuambia maneno matamu matamu, watu wanazidi ufundi mbele za watu. Tena wengine wake za watu unafanya hivyo. Tumekwama. Tumekwama na sijui tutasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, hii dunia ni mahali pa kupita tu. Tunatakiwa tumrudie Mungu. Hii dunia ni mahali pa kupita tu. Kulikuwa wengapi hapa wajanja kuliko sisi? Zimebaki historia, hadithi tu. Wengine katika vitabu, watu wa zamani sana. Wengine ndo simulizi zinaenda mbio tu mpaka kiyama kinasimama. Hadithi tu Sheikh.